Kipindi hewani Amka na Imba Nasi, na sasa na kusogezea habari za michezo na burudani zilizopewa uzito kwenye magazeti ya Jumamosi ya leo. Nikilianza na gazeti la Tanzania Leo upande wa michezo, habari kubwa kwenye gazeti hili inasema kwamba msimu mpya wa mwaka 2026 2027, Simba Yanga kuzichapa fainali ngao ya jamii pale Zanzibari. Rasmi Yanga kuchaguana kesho ni habari nyingine iliyopewa uzito hapa. Dr. Motsepe kuitisha kikao cha dharura CAF kutathmini mpango FIFA. Okay, dondoo michezoni kitaifa, kiungo mshambuliaji Princess AI kuondoka Yanga. Kitaifa AC Milan yamlilia Franco Baresi. Na upande wa burudani Bollywood, safari ya kazi ya uigizaji ya Kajol hapa ndipo ilipoanzia. Hizi ni habari ambazo zimepewa uzito ukurasa wa nyuma kwenye gazeti la Taifa Tanzania Uzalendo Kwanza kwa Jumamosi ya leo. Ehe. Haya, Jackson anasema samani dada, naweza kupata namba yako? Unaweza kuipata vizuri kabisa. Nikiligeukia gazeti la Uhuru Wanawake, habari kubwa inasema Mkwasa kana kamfumu walonga pointi 5. Okay. Habari inaendelea ukurasa wa 19. Yanga Simba ngao ya jamii yavushwa maji. Habari inaendelea ukurasa wa 19. Msimbazi wafanya paredi Karatu. Habari kamili inaendelea ukurasa wa 19. Juzi bondia wa Tanzania Ibrahim Mafia alishinda kwa pointi dhidi ya Samuel Martey wa Ghana. Ni habari nyingine iliyopewa uzito hapa. Lamine Yamal na mpenzi wake wazua jambo. Habari kamili inaendelea ukurasa wa 18. Beyonce Lady Gaga kuibuka na kitu kipya. Habari kamili inaendelea ukurasa wa 18. Serikali yasisitiza kujenga arena. Habari kamili ukurasa wa 19. Sofia Mwasikili, nyota wa zamani anayeitabiria makubwa Twiga Stars wa AFCON. Habari inaendelea ukurasa wa 11 kwenye gazeti la Wanawake, Uhuru Wanawake. Okay, huyu anasema dada Salome za siku nyingi by Jabir. Njema sana, habari ya kwako. Nimefurahi kuona ujumbe wako ukiashiria kwamba tuko pamoja kwa umoja. Okay, tuligeukia gazeti jingine, gazeti la Mwana Spoti. Spoti ina mwana. Na mwana anasema wawili mezani Yanga, mkataba wa beki wa kati kiboko. Okay. Ehe. Namungo atacheza na Yanga ligi kuu ugenini Agasti 14 na Yanga watacheza na Coastal ligi kuu Agasti 20 nyumbani. Habari kamili inaendelea ukurasa wa pili. Man United inakuja inakataa. Manchester United inatarajia kurejea katika ligi kuu ya mabingwa Ulaya msimu ujao sambamba na kupigania mataji. Habari kamili inaendelea ukurasa wa 20. Chama lako EPL liboreshe wapi? Man United watacheza na Atletico mechi ya kirafiki leo Jumamosi saa 10 kamili jioni pale Strawberry. Mtunisia afichua siri Simba ni habari inayoendelea ukurasa wa 3. Kiungo awagawa mabosi Msimbazi, Kagoma Nation wahusika. Habari kamili inaendelea ukurasa wa 5. Kirafiki leo Jumamosi, Girona watacheza na Arsenali saa 3 kamili usiku pale Montilivi. Ni habari ambazo zimepewa uzito ukurasa wa mbele kwenye gazeti la Mwana Sport. Kata kiu ya michezo na burudani. Muhoza Abel anasema da Salome Abe, habari ya kwako, umeamka aje? Na aligeukia gazeti la Zanzibari Leo, habari kubwa inasema Dr. Pembe aridhishwa na kasi ujenzi wa uwanja wa AFCON. Tutatumia AFCON kukuza utalii. Kaimu waziri wa mambo Kaimu waziri wa utalii na mambo ya kale Mudrik Ramadhan Soraga amesema serikali ya mapinduzi ya Zanzibar imejipanga kutumia kikamilifu fursa ya michuano ya kombe la mataifa ya Afrika AFCON kuongeza idadi ya watalii wanaotembelea Zanzibar. Soraga ambaye pia ni waziri wa teknolojia ya habari, mawasiliano na ubunifu alisema hayo katika mahojiano maalum yaliyofanyika ofisini kwake Kisauni Unguja. Muhoza anasema niko njema sana, umeamkaje na familia kwa ujumla? Tunashukuru Mungu tuko salama. Kulwa Robert anasema vipi kipenzi changu?
Niko poa kabisa Kulu, habari ya kwako? KVZ yaichapa Nungwi, mafunzo ya izidi nguvu Bandari ligi kuu netiboli ni habari nyingine iliyopewa uzito kwenye gazeti la Zanzibar Leo. Simba waiteka Karatu kuzindua jezi leo, habari kamili ukurasa wa 23. Jamani, nawakumbusha tena wale mlioniahidi jezi ya Simba, leo wanazindua jezi. Mlioko Karatu huko jamani, fanyeni jambo nipate jezi OG. Okay, Jackson anasema wameenda tena Zanzibar wakazulumiwe goli tena. Juma anasema morning studio, good morning Juma. Anasema nipo Yombo Vituka kwa Limboa na wafuatilia hadi tamati. Asante sana Juma. Seuta Ali anasema Osman wa Simba jana kawaziba mdomo nyuma mwiko. Seuta Ali napatikana Nguyani Chamwino wilayani Gairo. Asante sana Seuta Ali. Fotho Boy anasema dada nakupata vyema kutoka Matombo Mtamba, pale Morogoro. Asante sana kutoka Morogoro. Kulwa Robert anasema wewe hatuwezi kukununulia jezi wakati wewe ni utopolo. Mliniahidi jamani, mlisema mnanichagulia timu. Na tukakubaliana kwamba mkinichagulia timu basi mninunulie na jezi. Jezi hamtaki kununua, timu mnanichagulia. Nifanyeje mimi? Lazima nivae sare nifanane na wahusika jamani, mbona mwanidhalilisha? Naligeukia gazeti la Habari Leo upande wa michezo, habari kubwa inasema Yanga Simba kucheza Unguja. Mechi inachezwa pale Unguja ya he. Kwa hiyo watakaoshindwa kwenye hiyo dabi ya Yanga na Simba watarudi wakituimbia taarab. Mchezo wa ngao ya jamii kati ya Yanga na Simba kuashiria uzinduzi wa Ligi Kuu Tanzania Bara msimu wa mwaka 2026-2027 utafanyika katika uwanja wa New Amaan Complex pale Unguja Zanzibar Agasti 12 mwaka huu. Shirikisho la Mpira wa Miguu Tanzania TFF lilithibitisha jana kuupeleka mchezo huo visiwani Zanzibar na utawakutanisha mabingwa wa Ligi Kuu Tanzania Bara msimu wa mwaka 2025-2026, Yanga dhidi ya mabingwa wa kombe la shirikisho la CRDB Simba. Titus Danga anasema my love here I am. Kulwa anasema mimi na kununulia jezi ya Mashujaa. Ni sawa Kulwa, haina tatizo. Mchezo huo unatarajiwa kuvuta maelfu ya mashabiki kutokana na ushindani mkubwa uliopo kati ya watani hao wa jadi, huku ukiwa kipimo muhimu cha utayari wa timu hizo kuelekea msimu mpya wa ligi. Tangu mwaka 2020, Yanga ndio klabu iliyotoa ngao ya jamii mara nyingi zaidi. Mwaka 2020, Simba iliifunga Namungo mabao 2-0 na kutoa taji hilo. Kabla Yanga haijatoa ubingwa mwaka 2021 kwa kuifunga Simba bao 1-0 na kurudia mwaka 2022 kwa ushindi wa mabao 2-1 dhidi ya wapinzani hao. Mwaka 2023 Simba ilirejesha ubingwa baada ya kuishinda Yanga kwa mikwaju ya penalti 3-1 kufuatia sare ya bila kufungana ndani ya dakika 90. Siria, asante sana kwa ujumbe wako. Hata hivyo, Yanga ilirejea mwaka 2024 kwa kuichapa Azam FC mabao 4-1 kisha ikaendelea kutawala mwaka 2025 kwa kuifunga Simba bao 1-0 kupitia Pacome Zouzoua kwenye uwanja wa Benjamin Mkapa. Hii ni habari ambayo imepewa uzito ukurasa wa nyuma kwenye gazeti la Habari Leo. Gazeti la Habari Leo, gwiji la habari Tanzania. Habari nyingine inasema Infantino matatani, FIFA mpango wake wapingwa. Habari hii ni kutoka pale Zurich, Uswisi. Rais wa shirikisho la mpira wa miguu duniani FIFA Gianni Infantino anakabiliwa na shinikizo kubwa kufuatia mpango wake wa kuruhusu wawekezaji binafsi kununua hisa katika kampuni mpya itakayokuwa ikisimamia mashindano ikiwemo kombe la dunia. Waziri wa Uingereza Andy Burnham alisema Infantino si mtu sahihi kuiongoza FIFA, akieleza kuwa pendekezo hilo ni hatari kwa mustakabali wa soka duniani. Shirikisho hilo limeongezeka baada ya shirikisho la soka la Asia AFC kuungana na shirikisho la soka la Ulaya UEFA pamoja na shirikisho la soka la Amerika Kaskazini kati ya Caribbean, CONCACAF kupinga mpango huo. Mashirikisho hayo yalisema kombe la dunia ni urithi wa dunia nzima na hayapaswi kugeuzwa bidhaa ya uwekezaji wa binafsi. AFC ilisema FIFA haikufanya mashauriano ya kutosha na wanachama wake kabla ya kuwasilisha pendekezo hilo, huku ikitaka mfumo wa maamuzi ndani ya shirikisho hilo kufanyiwa mapitio. Pigo jingine kwa Infantino linakuja baada ya mshauri wake mwandamizi wa masuala ya utawala na mkakati wa kimataifa Carlos Cordeiro kujiuzulu, akieleza kuwa mpango huo ni biashara mbaya kwa soka na unaweza kuweka rehani mustakabali wa mchezo huo. Mpango wa shirikisho hilo unalenga kuanzisha kampuni iitwayo FIFA Forward Enterprises FFE inayosimamia biashara ya mashindano makubwa ya FIFA. Wawekezaji binafsi wataruhusiwa kununua hisa zisizo za udhibiti, huku FIFA ikidai hatua hiyo itaongeza mapato na kufanikisha ongezeko la fedha zitakazogawiwa kwa vyama wanachama ifikapo mzunguko wa mwaka 2035 hadi 2039. Hata hivyo, UEFA tayari imetishia kususia kombe la dunia endapo mpango huo utaidhinishwa, ikisisitiza kuwa kombe la dunia haliuzwi. CONCACAF na AFC pia zimeonyesha upinzani mkali, hali inayofanya pendekezo hilo kukosa uungwaji mkono wa kutosha. Kwa mujibu wa mfumo wa upigaji kura wa FIFA, pendekezo hilo linahitaji kura 106 kati ya wanachama 211 kupitishwa. Hii ni habari nyingine iliyopewa uzito hapa kwenye gazeti la Habari Leo. Kulwa Robert anasema Utopolo mbona hawamuongelei mlemavu wao? Mlemavu wao nani tena jamani? Utopolo mna mlemavu na sijui. Cameroon yapata dhahabu ya kwanza madola ni ya habari inayoendelea ukurasa wa 22. Mtangi atetea mkanda amtwanga Mgana, habari inaendelea ukurasa wa 23. Wanariadha Tanzania waaga madola ni habari nyingine iliyopewa uzito hapa. Eti anasema mnyonge wao ni Pacome. Kulwa. Tema hiyo mate chini ndugu yangu jamani. Hayo mate yateme chini kabisa. Mungu akuepushe na akusamehe. Ile ni ajali kazini. Wewe mwenyewe tatizo lile linaweza likakupata ndugu yangu. Hujafa hujaumbika. Gazeti la Wamachinga Sport, habari kubwa hapa inasema Samatta aitafakari kauli ya Manara. Ila waandishi, yani waandishi wanatumiaga maneno fulani hivi. Yani kama wewe ndio unaojiwa. Yani wanatafutaga maneno fulani hivi ya kukufanya ukasirike, yani ya kukuchokonoa, yani mpaka uongee. Sasa wenyewe walijuaje anatafakari jamani? Hivi kutafakari unaweza au alitafakari kwa sauti? Samatta atafakari kauli ya Manara ni habari iliyopewa uzito kabisa kwenye gazeti la Wamachinga ukurasa wa nyuma, na habari hii imeambatana na picha ya Samatta. Mabula Yanga suala la muda, nyota Mtibwa Sugar wa timka, Simba yaichapa Singida Black Stars bao 2-1 pale Kagame. Wanasimba mje mniambie basi, bado mnaendelea na mashindano ya Kagame au hali ikoje huko? Kuna habari gani huko? Pale YouTube utatupata kwa jina la Tanganyika Productions. Ni kuombe uweze kusubscribe na kuturn on notification ili uwe wa kwanza kupata habari ambazo tunakuwekea hapa katika channel yetu ya Tanganyika Productions. Tunahakikisha kwamba habari yoyote ya michezo haikupiti. Wewe ukitaka tetesi, ukitaka habari zilizothibitishwa, njoo Tanganyika Productions. Kama ni mara yako ya kwanza kutembelea hapa, hakikisha una subscribe ili usije ukateseka jamani kutafuta. Kuna channel nilipita wanaweka habari nzuri za michezo alafu hukumbuki hata jina, maskini ya Mungu. Fanya kusubscribe ili habari ziwe zinakuja zinakukumbusha tu. Unasikia ki notification kinakwambia titi, kuna habari mpya huko ya michezo imewekwa. For the Boy anasema dada, usajili wa Simba wote tumepigwa, ila mchezaji mmoja tu ndio hatari, Muhidin Jubali, ila kina Doumbia amna kitu, hawatufai Simba. Kwa hiyo wafanye usajili mwingine dada, kwa Simba ni Doumbia, dada kwa Simba Doumbia hatufai. Ehe.
Haya sasa, Kulo umesikia. Fodhoboy anasema mfanye usajili mpya. Doumbia hawafai, anataka usajili mwingine. Kuna mtu hapa amesema wapewe muda, Simba wapewe muda. Na kuna mwingine anapinga anasema wapewe muda wa nini wakati wao ni wachezaji wanacheza kila siku, wanafanya mazoezi. Kwenye timu walizotoka mbona walikuwa wanacheza? Kwa nini waje wapewe muda? Kuna mmoja alisema, kauli yake nilipenda, akasema mtoto hafundishwi kupeleka chakula mdomoni. Wewe ukipewa nafasi bwana, lile jambo lako lifanye kwa viwango. Usisubiri kupewa muda. Ukisubiri kupewa muda unadhani unapewa muda, kumbe mwisho wa siku unapewa muda wa bye bye. Alafu sasa unasubiri kupewa muda hata ule kuonesha kile ulichonacho ukakosa huo muda. Okay, upande wa magazeti kwa Jumamosi ya leo nahitimisha na gazeti la Mwanahabari. Upande wa michezo, habari kubwa inasema Doumbia aanza kutupia. Fodhoboy, umesikia? Lakini Doumbia ameanza kutupia bwana. Ila katika mechi ya jana Doumbia jina lake lilikuwa linatajwa, ni kama ni mchezaji mzuri bwana, au Fodho hujaridhika naye? Kwani kuna tatizo gani la Doumbia? Jana amecheza vizuri, mi naona yuko vizuri. Sijui, pengine ni mtazamo wangu. Simba Wydad katika mazungumzo na mwalimu. Ifike mahala Simba bwana, ili tatizo hii issue ya nyie na mwalimu muimalize jamani. Ni karibu wiki ya pili sasa tunakuwa tunamzungumzia mwalimu na Simba. Fanyeni jambo, kama mnamnunua mnunueni. Pengine hawataki kumtoa kwa mkopo, hawaambii tu mali, wekeni pesa mezani mchukueni, hamwezi mwacheni. Mvutano umekuwa ni mkubwa jamani na ni muda mrefu. Haya mwalimu, utafanya nini sasa? Simba wanakutaka na Wydad wanakutaka. Au wagawane vipande. Depu mguu ndani mguu nje Yanga ni habari nyingine iliyopewa uzito kwenye gazeti hili la Mwanahabari. Na kipambisa mali ya Dodoma Jiji ni habari ambazo zimepewa uzito ukurasa wa nyuma kwenye gazeti la Mwanahabari upande wa michezo na burudani kwa Jumamosi ya leo Agasti 1. Osman Zanzibar anasema Kulwa mlemavu Amekasirika jamani Osman. Kwa nini Kulwa anawaambia jamani mlemavu? Jamani. Okay, haya ni magazeti ambayo nimekusogezea kwa Jumamosi ya leo. Ndio hayo bwana. Jumamosi magazeti huwa yanakuwa machache kiasi, lakini nina imani zile taarifa muhimu umezipata. Busongo Kaseka anasema kama ma abe niko hapa na pambana.